Bwana, mmoja kati ya watu ambao wameweza kuhudhuria leo hii kwenye show ya Vanessa Mdee pamoja na Jux ni brother Ben Pol, King of R&B. Bro, ni aje?
Poa, mambo vipi?
Fresh kabisa, upo good?
Poa kabisa.
Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wamepata bahati ya kuweza kuhudhuria show hii ya leo hapa. Ni kitu gani ambacho umejifunza kutokana na show hii ya Vanessa Mdee pamoja na Jux?
Nimejifunza uthubutu, kuna uthubutu mkubwa sana ambao umefanyika, na vile vile pia nimeona kwamba kuna love, wasanii tunapendana, tunasemwa sana kwamba tupendana, lakini naona upendo upo. Watu hapo nimekuta wasanii kama 20 hapa hapa, A-list artists ambao unajua kila mtu ana ratiba zake, unajua, lakini watu wamekuja kusupport, so love ipo. Ukithubutu vitu vikubwa vinatokea.
So hapa unaona kabisa kwamba kuna impact nzuri kati ya msanii kuwa na mahusiano na msanii mwenzake, wanasapotiana katika kazi.
Ya, na unajua hiyo ndio, lakini pia vile vile hata kama tuna matatizo naye, ikitokea una matatizo naye kwenye kesi za kitasnia, kesi za game, kesi za kimapinduzi, unatakiwa mnasahau tofauti zenu.
Au hisi kwamba ni muda wako sasa kuwa na mahusiano na mtu ambaye tayari maybe ni star mwenzako ili muweze kupiga kwenye upande huu pia?
Hapana, yaani hiyo haitaki kuwa motive, haitaki kuwa motive ya kuwa na mtu kwamba ili tuweze kufanya show za pamoja. Hapana, mtu lazima mpendane tu kwanza kabla ya kitu chochote kingine.
Tumeona ngoma yako ya Zai uliweza kufanya na Kiss Daniel Nigeria, lakini kwa kipindi kile ulifanya naye huko nyuma, lakini baadaye tunaona Kiss Daniel aliingia kwenye matatizo na management yake kuhusu swala zima la promotion ya wimbo wako au kuweza kufanya impact yoyote kwamba Kiss Daniel ameshabadilisha jina sasa na wewe maybe, kwa sababu naamini ulifanya naye kipindi ambacho yupo kwenye management ya nyuma ile, si ndio?
Nadhani shida ilikuwepo kwa sababu kwanza jina kubadilika. Unajua ule wimbo umekuwa distributed na jina la Kiss Daniel, lakini baadaye ikatakiwa jina badilisha, tumie Kizz Daniel. Umeona, alafu zile materials zote ambazo zina Kiss Daniel zikapata complication huko kwenye ma platform ya mziki nini, unaelewa, nyingine zinapigwa chini, wana take down wale jamaa na waripoti, nyimbo inapigwa chini, yani kulikuwa kuna complications za design hiyo, umeona. Kwa hiyo ikabidi kuanza kubadilisha jina tena iitwe Kizz Daniel. Of course kulikuwa kuna mkanganyiko hapo katikati, lakini it's so good, wimbo watu wameusikia, tunapanga video, hopefully na yenyewe ikitoka watu wataipenda.
Lakini ulimlipa Kiss Daniel kwenye kufanya collab ile?
Hapana,
Haukumlipa. Ni maana tulikuwa tunajaribu kuangalia kidogo kama ulimlipa, maana yake ulilipa management yake. Sasa kubadilisha kwao jina, siamini kwamba yeye kwenye biashara ingeweza kuwa na matatizo pia.
Sijawahi kulipia kolabo.
Haujawahi kulipia?
Mungu, sijawahi kumlipia mtu kulipa mtu kwa kolabo zote nilizofanya ulizozisikia. Sijawahi kulipia. Mr Eazi, Chidinma, kwa nini ulipie wakati wewe mwenyewe kwenu ni mkubwa pia?